Leo ni siku ya Alhamis tarehe 16 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2017. Kitu chochote kile maishani mwako ambacho hakiwezi kutoa uhai wako kinakufanya unakuwa imara zaidi. Kwa hiyo usiogope changamoto ya aina yoyote, changamoto ni fursa. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake haitaweza kurudi nyuma kwenye kusimamia utekelezaji wa sera ya serikali kuhamia Dodoma, ambapo hii leo ametembelea eneo la ujenzi wa Ikulu Chamwino mkoani humo. Taarifa ya Ikulu inasomwa kwako na Asia Matona.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli leo ametembelea eneo la ujenzi wa Ikulu Chamwino mkoani Dodoma na kuhakikishia wananchi kuwa atahamia Dodoma hivi karibuni kama alivyoahidi. Rais Magufuli ambaye ameongozana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Joachim Mhagama na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, amesema pamoja na majengo ya Ikulu, serikali itajenga miundombinu mingine zikiwemo reli na barabara za lami zitakazounganisha maeneo ya vijiji vinavyozunguka Ikulu na mji wa serikali.
Nimebaki mimi na makamu wa rais. Tumeanza maandalizi. Makamu wa rais naye atakuja na baadaye na mimi nitakuja. Sasa mmeona hapa Ikulu panavyoandaliwa, haya matofali kufyatuliwa, ni mwendelezo sasa wa maandalizi na mimi ya kuja hapa.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema utekelezaji wa serikali kuhamia Dodoma unakwenda vizuri, ambapo mpaka sasa viongozi wakuu wa wizara zote na wafanyakazi 2069 wameshahamia Dodoma na wengine wanaendelea kuhamia Dodoma.
Sasa serikali imeshafika, wizara zote 19, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, wasaidizi wao, jumla ya watumishi 2069 sasa wako Dodoma.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri, kazi ya kumwenzi baba wa taifa, lakini pia ametekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema kabla ya kutembelea eneo hilo, Mheshimiwa Rais Magufuli amepokea taarifa ya mapendekezo ya ujenzi wa mji wa serikali wa makao makuu Dodoma kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Mhandisi Paskasi Muragili na kuagiza ujenzi wa mji huo uzingatie maslahi ya taifa.
Ukiondoka duniani kuna vitu viwili tu vya kufanya uweze kukumbukwa. Kimoja, vitu ambavyo umevisuluhisha, na cha pili, vitu ambavyo umevianzisha. Sababu mwenye nyumba anahamia Dodoma, inabidi watoto tuhamie Dodoma. Haya bana, tupo njiani tunakuja. Marais wastaafu wa Tanzania wakiongozwa na rais wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi leo wameaga mwili wa marehemu Sir George Kahama na kuwasihi viongozi kuendeleza yale alikuwa akiyahimiza marehemu. James Latu ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Hakika kila nafsi itaonja mauti. Ndivyo ilivyokuwa wakati viongozi wa kitaifa wakiwemo marais wastaafu, mawaziri, wabunge, ndugu jamaa na marafiki walipotoa heshima ya mwisho kwa mwili wa marehemu Sir George Kahama aliyefariki Machi 9 kwa tatizo la figo. Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwawakilisha marais wastaafu amemwelezea marehemu Kahama kama kiongozi mzalendo na mpigania maendeleo.
Ameishi katika dunia hii kwa karibu miaka 90. Sasa ameondoka, lakini ameondoka kaacha hadithi nzuri.
Akitoa salamu za serikali, waziri wa habari, sanaa na michezo Nape Nnauye ameelezea kuwa marehemu ameacha alama kubwa kwa taifa na hakika atakumbukwa kwa mengi.
Naamini tutamkumbuka na kuyaenzi makubwa mazuri yale ambayo aliyasimamia.
Nitamkumbuka Mzee Kahama kama mtu ambaye hakutuwahi kutukwaza katika malengo yetu ya kupigania haki na demokrasia katika taifa hili.
Mzee Kahama kama mlivyosikia amefanya kazi nyingi sana. Mzee Kahama alikuwa mzalendo wa kweli. Hili neno watu tunakimbia hivi, lakini Mzee Kahama.
Baada ya kuagwa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, mwili wa marehemu umeelekea katika kanisa la St. Peters kwa ajili ya ibada kisha kuzikwa kwenye makaburi ya Kinondoni. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Matendo yenu mema yasiyoelezeka.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unatoa pole kwa wafiwa na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Mwaka 1929 mpaka mwaka 2017, ile dash ndio thamani ya maisha ya mzee Sir George Kahama, na ameacha vitu vingi. Sasa ni vizuri tukafanya vitu wakati bado tukiwa tuko hai, tukumbukwe pia siku moja. Tatizo la upotevu wa maji bado linaendelea kulikabili jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, ambapo kwa sasa asilimia 38.6 ya maji kupotea pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanyika. Ntebashima Edward yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Ujenzi wa bomba la maji kutoka Ruvu Chini hadi jijini Dar es Salaam ukiendelea kushika kasi. Hiyo yote ni kuhakikisha wakazi wa Dar es Salaam wanaondokana na adha kubwa ya maji. Pamoja na juhudi hizo za ujenzi wa bomba la maji kuendelea kushika kasi, tatizo la upotevu wa maji limeendelea kulitafuna jiji hilo.
Utendaji mzuri wa mita huwa ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Ikiwa zaidi ya miaka 5, utendaji wa mita huwa unashuka. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tumekuwa tukipoteza maji mengi.
Upotevu huo umesababisha hali ya upatikanaji wa maji ndani ya jiji la Dar es Salaam kuwa si ya kuridhisha, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa huo Paul Makonda.
Uwezo tulionao sasa ni lita za ujazo 390 milioni. Kwa tuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 120.
Na hizi ndio juhudi zinazoendelea kuhakikisha tatizo hilo la maji linapatiwa ufumbuzi.
Mradi mmoja mkubwa ambao umekamilika ni wa Ruvu Chini ambao sasa una uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 270, wakati hapo awali uwezo wake ulikuwa ni milioni 182.
Wakati Machi 22 mwaka huu ikitarajiwa kuwa kilele cha wiki ya maji, tayari jiji la Dar es Salaam limeanza michakato mbalimbali kuelekea siku hiyo, ikiwemo kutoa elimu kwa wadau na watumiaji wa huduma ya maji.
Kutokana na kuwepo kwa mvuto wa pekee kwa uchaguzi mkuu wa chama cha wanasheria Tanganyika unaotarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii, Clouds TV imezungumza na manguli wa sheria waliozungumzia uchaguzi huo. Unajua wamesema nini? Mimi ni kuombe fuatane na taarifa ya Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Mbivu na mbichi kuhusu nani atakiongoza chama cha wanasheria Tanganyika TLS zitajulikana kesho kutwa, na tayari wajumbe wanaotarajiwa kufanya maamuzi wameanza kuwasili mkoani Arusha. Clouds TV imezungumza kwa njia ya simu na baadhi ya wanasheria kuhusu sintofahamu iliyogubika uchaguzi huo hapo awali, akiwemo wakili wa kujitegemea Profesa Ahmadi Majamba anayetoa mtazamo wake.
Chama cha wanasheria inaendeshwa kwa sheria zinazofahamika, utaratibu wa watu ambao wenye sifa unafahamika. Na kwa ufupi tu nikwambie, baada ya Council ya Tanganyika Law Society kuamua kutoa majina ya watu ambao wanataka kugombania, kulikuwa na muda kwa ambaye mwanachama yote ambaye anataka kukata rufaa. Katika kipindi chote hicho hakuna aliyekata rufaa.
Naye mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba akaeleza sheria ya TLS inasema nini kuhusu wanasiasa kuiongoza.
Hakuna mahali mambo ya wanasiasa yamezungumzwa. Kitu kikubwa mtu anachotakiwa ili aweze kuwa mwanachama wa chama wa TLS, anatakiwa awe ni mwanasheria, awe ni wakili ambaye ana sifa za wakili, na kuwa wakili pia uwe una leseni yako iliyoko hai.
Rais wa TLS John Seka akazungumzia maandalizi ya mkutano wao mkuu utakaohusisha uchaguzi.
Maandalizi kwa kweli mpaka sasa hivi yanaenda vizuri. Tumesha kwenda ukumbini, tumeshaangalia hali ya ukumbi na tumeridhika na ukumbi, lakini pia timu yangu ya secretariat iko pale kwenye kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda salama, na tayari tumeanza maandalizi ya mkutano kwa kuwa na Semina mbalimbali za mafunzo ya kitaaluma.
Wanaogombea nafasi ya kiti cha urais wa chama hicho ni Victoria Mandali, Francis Stola, Lawrence Masha, Tundu Lissu na Godwin Mwapongo.
Asante sana Halotel. Na kama ilivyo kawaida ya rafiki wa kwako wanaitwa Mwewe, ambaye kila siku ya jicho lake walifumbi, hata na leo pia ameona kitu. Ameona kitu gani? Mimi ni kuombe uungane na jicho lake.
Kwa mpango huu lugha ya Kiswahili lazima iwake tu. Ndugu zangu wa Tanzania wa ukanda huu Afrika Mashariki, ninyi ndio wenyewe mahiri wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Sasa kama shule zetu zimeanza kuweka msisitizo wa kuhamasisha wanafunzi kuzungumza lugha hii ndani ya maeneo ya shule, ama kwa hakika itakuwa ni neema ya pekee kwa Watanzania. Hapo awali haikuwa hivi. Lugha iliyokuwa ikiheshimiwa ni ile ya yes no, yes no. Lakini shule ya msingi Kumbukumbu iliyopo manispaa Kinondoni jijini Dar hapa, swaiba wako Mwewe amefurahi sana. Mwewe anatoa wito kwa shule zingine kuiga mfano wa shule ya Kumbukumbu, kwani ameonyesha njia. Basi hakuna budi kwa wengine kufuata mkakati huu wa kuikuza lugha ya Kiswahili. Leo Mwewe hana maneno mengi, kazi yake ni kuonesha tu, kisha anaruka zake namna hii. Huyo.
Haya bwana, asante sana jicho la Mwewe. Punde mimi nawe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.